Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe msikilizaji mpenzi wa redio ya kijamii Kivu popote pale ulipo. Matumaini yangu makubwa kwa mzima wa afya na unaendelea kutusikiliza majira kama na haya. Na kukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na ukurasa wa habari muhimu leo hii. Uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala ya michezo na burudani pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Omari Makelele Ozile, upande wa pili na Sanio kijana Izaki Mrucha Ashibe. Nasema karibu na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla ya kuingia kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari zimwe kwa kina, ufuateni habari muhimu leo hii ambaye namkaribisha Bibu Kurtantine Aldama.
Asante sana Omari Makelele Uzile kwa kunipa fursa kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu tukiwa huko Kilembwe. Mashirika ya kiraia katika sekta ya Lulenge tarafani Fizi yanatuhumu baadhi ya wazalendo kutokuwa heshimu kama vile miundo yenye kujulikana kisheria. Pamoja na hayo, wamekemea vitendo kadha vya unyanyasaji vinavyorekodiwa eneo hilo. Na huko Moba ni watoto 46,197 wa kuanzia mwezi 0 hadi miezi 59 ndio wanasubiriwa kupewa chanjo dhidi ya ugonjwa wa vunja vunja katika eneo la afya ya Kansimba ambako kazi hizo zilianzishwa tariki 17 Julai mwaka huu. Ni hayo tu kwenye habari muhimu.
Asante sana Bukuru Tantini Aldama kwa ukurasa wa habari muhimu. Tujikite ndani ya uchambuzi wetu wa habari zenye kwa kina, tukianzia katika mji wa Baraka ni kwamba simu tatu kupelekwa, mbili zikiwa za Android, watu kutishiwa maisha kwa risasi. Hayo ndiyo matokeo ya kitendo cha wizi kilichoendeshwa na watu wenye kushikilia silaha kinyume cha sheria usiku wa siku ya Ijumaa ya wiki hii tunayo pa Kibonjo ya kwanza mjini Baraka. Kwake Bwana Atembo Kate, mwanga wa kitendo hicho, amesema ilikuwa mida ya saa 3 usiku wa Ijumaa ndipo watu wenye kushikilia silaha wamewasili nyumbani kwake na kuchukua simu zake. Huyo ameomba kwa serikali ya Baraka na viongozi wa wazalendo kufanya doria vizuri ili kulinda raia na mali yake.
Ndiyo, mimi ni mkaaji wa Kibonjo ya kwanza. Kitendo cha wizi kilipitikana usiku wa saa 3 dakika 20 za usiku. Kulipita watu wenye na masilaha, walishuka pale kwangu Kibonjo ya kwanza, wakashuka kama vile wanaenda ng'ambo ya baharini, wakapita mkono wa kuume mkushuka pale kwangu, niko chini ya kiwanja, wakaenda kuchukua simu pale. Watu ni kuvalia sare ya kijeshi, walikuwa na bunduki jeshi, nani sare za kijeshi ilikuwa ndani ya kifuani, mkiona walikuwa wanavaa nguo za kiraia, walikuwa na mabunduki, walikuwa tano, wakashuka wakachukua telefoni zimoja kule upande wa chini yangu, wakaja mpaka hadi kwangu mimi nikaongea hapa, wakachukua simu zangu mbili za mkononi, kusema kwamba walikuwa chukua Android moja aina ya Popset, wakachukua na katelefoni kadogo mabuto hapo hapo, wakaenda, hawakupiga masasi wala kingine chochote kile, wakachukua safari wakaenda. Jirani wangu aliambia kwamba alichukuliwa simu moja ya Android vile vile, sikujua sasa kama ilikuwa simu ya mtindo gani, hakusema. Walikuwa ni lugha ya Kiswahili. Ndio sisi ni raia. Mimi naomba kwa kiongozi wa uongozi wa serikali, meya wa jiji, naomba wangefanya doria kubwa, wanafanya doria kubwa polisi pamoja na maaskari wa serikali wajichange pamoja na wazalendo, kwa sababu watu wako wanaibiwa muda wa saa chache sana, watu wangakiwa macho, hawajaingia manyumba, watu wanakuja kupora.
Tujielekeze kule Kilembwe ni kwamba mashirika ya kiraia katika sekta ya Lulenge tarafani Fizi yanatuhumu baadhi ya wazalendo kutokuwaheshimu kama vile miundo yenye kujulikana kisheria. Pamoja na hayo, wamekemea vitendo kadhaa vya unyanyasaji vinavyorekodiwa eneo hilo.
Duru yetu yataja kuwa hali ya usalama inakuwa mbaya katika maeneo zimoja za sekta ya Lulenge, hivyo ni kutokana na hali ya kamata kamata ya baadhi ya wazalendo. Hali hiyo inaonekana kuwa kero kwa mashirika ya kiraia ambayo yanachukulia suala hilo kuwa unyanyasaji, kama alivyoeleza hapa moja kati ya viongozi wa miundo hiyo maeneo ya Kilembwe.
Sisi kama vile shirika la kiraia tuko na shangaa sana na groupe de jeunes yenye kuongozwa na mzee Kuni Sierra. Hawapendi kutuheshimu. Hata tuwaambie kitu au hata tutetelee raia wao, hawaheshimu nani ma société civile. Kwa nini? Kwa nini hawaheshimu ma société civile? Na vitendo kama hivyo raia inafanya nini ifike mwatua kama hizo za kunyanyasiwa mwa halali? Vitendo kama hivi sisi tunavikomesha sana na tunavilaani. Na wakuu viongozi kama nani mzee Kuni Sierra aikae chini akokote watu wake wa maîtriser. Mtu kama wanatumwa fasi sio kwenda nyanyasa raia. Mambo ya kijeshi ni mambo ya kijeshi na raia ni mambo ya kiraia. Na mambo ingine ya kufunga watu makamba, watu wengine watawaki vilema. Kamba wanafunga wa raia makamba kwenye mkono, wengine hivi mikono haifanyi tena makazi. Haifanyi tena makazi. Torture inakatazwa, torture inakatazwa. Kwa nini kutesa raia? Kwa nini kutesa raia? Wakitoka huku vilimani kuja fata mtu huku chini, wako mlomba makolo ya mio. Ilishaka kuwa wapi? Ile ilishaka kuwa wapi? Kumbe wakuu viongozi ambao wanatusikia wa CNPSC wamtie mzee Kuni Sierra chini kulingana na vitendo ambao groupe de jeunes zake wako watendea raia. Sio vizuri kabisa, sio vizuri.
Na kwa wale wapendelevu wa habari za michezo, nampisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valentine ametuandalia ya kutosha.
Shukran sana kabisa mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu. Leo kunako ukurasa wa habari za michezo nambari 10 yangu ikipepea barabara mgongoni. Tuanzie na hapa katika mji wa Baraka ambako mashabiki wote wa klabu bingwa duniani yani Chelsea wapatikanao tarafani Fizi na mji wa Baraka wanaandaa sherehe siku ya Jumapili ya tariki 20 Julai mwaka 2025 ndani ya kata la Bandru mjini Baraka kwenye ukumbi wa Bandru City. Na hivyo kila shabiki wa klabu hiyo ya Chelsea anaombwa kufika kwenye sherehe hizo ambako malengo makuu ni kusherehekea kwa pamoja, kwa sababu klabu hiyo ya Chelsea hapo nchini Uingereza umetoa ubingwa wa kombe la dunia kwa upande wa vilabu na hata wamechukua vile vile ubingwa wa UEFA Conference League msimu uliopita. Mengine ni kwa ajili ya kuweza kufahamiana. Biento Simon ni mmoja kati ya wanamemba wa klabu ya Chelsea the Blues tarafani Fizi na mji wa Baraka, tena mmoja kati ya waandaaji wa sherehe hizo, anaeleza.
Kwa niaba ya timu ya Chelsea the Blues mu territoire ya Fizi, kwa upekee muvile ya Baraka, tunatoa tangazo kwa wanamemba wote, wafano wote wa timu ya Chelsea ya kwamba wafano wa Chelsea vile ya Baraka tunaandaa sherehe kubwa ya kushindikiza timu yetu baada ya kunyakua kombe dhidi ya klabu ya Paris Saint-Germain. Hivyo wafano wa Chelsea vile ya Baraka tunaandaa fete hiyo dimanche le 20 mwezi wa 7. Tunaalika kila membre, kila fan wa Chelsea afike ku Baron, sehemu inaitwa Baron City, dimanche na 14h fete ndo tunaanza. Unaalikwa kila mtu afike na mchango wake kadiri ya uwezo wake. Karibu tusherekee, tufahamiane na tushindikize klabu yetu ya Chelsea the Blues.
Robo finali ya kombe la mataifa katika bara la Afrika kwa upande wa wanawake CAN iliweza kupigwa usiku wa kocha siku ya Ijumaa, ambako mechi mbili ziliweza kushuhudiwa. Majira saa 12 kamili za jioni, timu ya taifa ya Nigeria ya wanawake waliweza kuwatandika kipigo cha mbwa mwizi timu ya taifa ya Zambia kwa kuwatandika mabao 5-1. Na mechi ambayo ilipigwa majira ya saa 3 kamili za usiku, waandaaji wa michuano hiyo Morocco waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya timu ya taifa ya Mali. Ni rasmi sasa timu ya taifa ya Nigeria pamoja na timu ya taifa ya Morocco wametinga hatua ya nusu finali ya michuano ya kombe la mataifa hapa katika bara la Afrika kwa upande wa wanawake. Klabu ya Galatasaray yako nchini Uturuki wametoa ofa ya euro milioni 3 kwa mlinda mlango wa klabu ya Manchester City hapo nchini Uingereza na timu ya taifa ya Brazil ya Ederson mwenye umri wa miaka 31. Kocha wa zamani wa klabu ya Chelsea the Blues na Manchester United za huko nchini Uingereza Jose Mourinho anania kumsajili mshambuliaji wa klabu ya Manchester United na timu ya taifa ya Uingereza Marcus Rashford Mwenye umri wa miaka 27 katika klabu yake ya Fenerbahce ya nchini Uturuki. Ni kupitia hapo ndipo naweka nukta kunako ukurasa wa habari za michezo. Mwenzangu Omari Makelele Uzile, namba 10 yake mchezaji Cole Palmer inapepea barabara mgongoni mwangu.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa habari hizo za michezo. Msikilizaji, endapo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Tuangazie uchambuzi wa habari na habari za wanaripota wetu kutoka sehemu mbalimbali. Tuanzie kule katika jimbo la Tanganyika, katika tarafa la Kongolo ni kwamba wanafunzi wengi wa darasa la 8 la sekondari hawakutumika mitihani ya kitaifa TENASOSP pa Kongolo jimboni Tanganyika. Sababu kuu ni kwamba wazazi hawana pesa, ambako wameomba kwa serikali kuu ya Kinshasa kuweka mitihani hiyo kwa bure. Ripoti ya mwenzetu wa huko Kongolo Shaban bin Ibrahim imeangazia mengi zaidi.
Mtihani wa kupima mizani ya wanafunzi wa darasa la pili la kisekondari TENASOSP kwa ufupi. Elimu hii inakuwa ni katika mwelekezo wa yale mtoto inayopatikana ndani ya kichwa chake, maadamu mtoto huyo atakuwa anapenda kuingia katika mambo mengine, maadamu uchaguzi wa elimu ya kwenda kunako kidato cha kwanza, msemo wa siku hizi ikiwa ni somo la tatu la kisekondari, ilikuwa imetamkwa kwa namna hiyo. Ilianzishwa katika maeneo ya tarafa ya Kongolo na kisanduku kimeruhusiwa naye mnyampara wa tarafa Kongolo Ngongo Mboka Miba Jean Paul. Ni kunako shule ya kiprimary ya Alpha, fasi ambapo viongozi walienda kugundua kitu kimoja, ya kwamba wanafunzi ndani ya darasa hilo la pili wanakuwa wachache. Baada ya kujiandikisha, wenye walifika kunako mitihani hiyo walikuwa ni wachache, sawa vile senta hii ya Alpha wanafunzi 300 na kitu ndio walikuwa wanaandikishwa hapo, lakini siku ya mitihani walienda kugundua kwamba yapata wanafunzi 100 na kitu hawakufika kwenye kuwa mitihani hiyo. Viongozi wa serikali na wa masomo walikuwa wamejiswali maswali mengi. Ngambo yake msimamizi wa wazazi wa wanafunzi nchini Kongo ya Kidemokrasia, antena ya Kongolo inaitwa kwa ufupi ANAPECO, Kaenga Moketoma uzungumza kusema ya kwamba mizigo inawalemea wazazi wakati ambapo maisha inakuwa magumu, kwa kuona kwamba wazazi wengi tarafani Kongolo ni wakulima, anaweza kuwa na watoto wengi. Kupitia malipo tu ya mtihani huyo mazao yote ya mashamba inaweza kuisha. Ameomba government ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuondoa malipo mengine ya pesa na hasa hiyo ya TENASOSP. Hiyo itapelekea watoto wengi kwenda masomoni, kama sivyo itakuwa vigumu watoto kwenda kwenye kuwa masomo. Kaenga Moketoma.
Ndiyo bwana journaliste Ibrafise, ile mambo ni ya ni kweli kabisa, na kunakuwa masababu ya kufanya kama kukuwe upungufu wa watoto hii mwisho wa mwaka. Sababu ni nyingi, lakini sababu kubwa kwetu sisi wazazi ni kusema malipo ya masomo ni nyingi sana na inakuwa juu zaidi. Unajua sisi tuko Waafricain, tunakuwa na watoto wengi. Mzazi mmoja anaweza kukutwa na watoto tano, watoto ine ndani ya somo la 8e. Bo, ukiangalia ile frais de participation ya TENASOSP banaomba 45,000 francs, kama unaizidisha kwa watoto tano inakuwa ni masantene ya mafranc congolais na haiko teketeke. Unajua kazi yetu sisi hapa Kongolo, kwa territoire yetu sisi ni walimaji. Kwa kutafuta nipate 200,000 ni bassin ngapi ya mindi, itakuwa ni verre ngapi ya mchele, inaweza kumaliza akiba yote ya kulisha watoto. Na en dehors ya ile 45,000 kuna kwa mafrais nyingine nyingi sana, na ndio kwa maana tunasema kama cause principale ni ile multiplicité des frais na hausse ya mafrais scolaires. Ninaomba kwake baba administrateur de territoire kama vile msimamizi wa chef de l'etat, naomba kwa baba sous-proved kama vile representant wa waziri wa maadibisho wapeleke kabisa kilio ketu, malalamiko yetu ya sisi wazazi, kusema kama wazazi weko dépourvu, hatuna na mamoyens. Tunapenda sana kusomesha watoto wetu kwa jinsi nchi yetu ipate kuendelea, lakini mamoyens yetu ni kidogo. Baréduire, bapunguze na basupprimer mafrais ingine kwa masomo na wapunguze taux ya malipo kwa masomo. Ile inaweza kutupatia sisi courage na kupermettre watoto wote wapate kusoma.
Nikiripoti kutoka Kongolo, jimboni Tanganyika, nimeitwa Shaban bin Ibrahim kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Asante sana mwenzetu Kukongolo Shabani bin Ibrahim kwa ripoti yako hiyo. Tubaki tu katika jimbo la Tanganyika kule katika tarafa la Moba ni kwamba ni watoto 46,197 wa kuanzia mwezi 0 hadi 59 ndio wanasubiriwa kupewa chanjo dhidi ya ugonjwa wa vunjavunja katika eneo la afya la Kansimba, ambako kazi hizo za kuweza kupatia watoto hao chanjo ziliweza kuanzishwa tarehe 17 Julai 2025 na hadi sasa zinaendelea. Isidoro Kashulwe ni mwanaripota wa Radio Kivu Moba, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kampeni ya chanjo dhidi ya maradhi ya vunjavunja kwa watoto wa tangu mwezi 0 hadi 59 inapitikana kawaida ndani maeneo ya Kansimba, eneo iliyo kaskazini magharibi mwa tarafa ya Moba tangu mwanzoni Alhamisi Julai 17 mwaka 2025. Uzinduzi rasmi umepita siku ya Jumatano Julai 16 mwaka 2025 jijini Kala ndani maeneo ndogo ya afya ya Malibu mbele ya viongozi wa diwani, viongozi wa asili, wadhamini wa serikali, waganga na raia. Katika ujumbe utolewa kwa wazazi, mganga mkuu mwangalizi wa eneo ya Kansimba amehamasisha kwamba watoto wote walengwa wanapaswa kupewa chanjo. Kwa mujibu wa Belinda Kabeza Gustave, watoto walengwa 46,197 wanasubiriwa kupewa chanjo katika manzuma eneo ya afya ya Kansimba.
Baba, mama, batoto, jambo yetu. Mkutano ni juu ya lancement ya kampeni yetu ya magonjwa ya vunja vunja. Hii magonjwa ya vunja vunja, kama tumwadisi kidogo, ni magonjwa inanja acha batoto yetu zaidi babilema, na kama inaacha mtoto kilema wala mkubwa, ule mtoto ana tena utile mu société. Apa mu société ni famille njo inaanja apokea charge munene juu ule mtoto atakuwa mtoto anaenda sindikiziwa kumawese, mtoto anaenda sindikiziwa mubyake vyote. Ndio kwa maana nchi pamoja na bakubwa ba nchi yetu yote na ba province na ba territoire na ba partenaire yote balitia mkono maposhi hapo kusema hii magonjwa tuteacha bure, hii magonjwa inapasha tuikombanishe, hii magonjwa inapasha ifukuziwe mu population yetu ya zone ya Kansimba, na prevention yayo inapitia kuhusu kampeni ya chanjo. Ukafata madawa zozote, ukienda kubatu bakwachana chana, ile magonjwa haiwezi toka mumwili ya mtoto yako wala mumwili ya ule mtu aishaipata. Na makaa kuhusu wale batu bakupoza beko muzone yetu ya Kansimba, na vile beko inakuwa inaonekana ma aire de santé ya kuachana. Ba parents bengine wanakuwa na ma resistance, bananja zembea zaidi kupeleka watoto yabo kumanchanjo. Na hii kampeni yetu hivi tanja mule 17 itafanya masiku 3, na cible yayo ni mtoto wa 0 jusqu'à 5 ans. Na mtaona bakubwa ba vaccinateur batapita kumulango kwa mulango. Tutalomba zaidi bazazi kupitia hivi mnasikia message, mukapite na msensibilize bale bote batatoka, wale bote batenda kuma mashamba, bache ruhusa kubale batapita juu ya bachanje batoto bote. Chanjo inaponya na chanjo inakinga na inaleta usalama wa afya wa batoto yetu na shi bote katika manyumba zetu. Feri Kansabala oye!
Kampeni ya chanjo dhidi ya maradhi ya vunjavunja kwa watoto tangu mwezi 0 hadi mwezi 59 inaandaliwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa uhusiano na wadhamini wake UNICEF na UNICEF, amefahamisha mganga mkuu mwangalizi wa eneo ya Kansimba wakati wa uzinduzi rasmi kampeni hiyo. Nikiripoti kutoka Moba, Zidor Kashule, Radio Kivu.
Tumalizie uchambuzi wetu wa habari na huko jimboni Manyema Pakindu, ambao ni mji mkuu wa jimbo hilo. Kiongozi wa agence ya Cadeco jimboni Manyema Bwana Joseph Kato Kaleba amedai kutumika mkono kwa mkono na raia wa jimbo la Manyema kwa ajili ya uchumi. Ameyasema hayo kisha kuchukua madaraka ya kuwa kiongozi wa Cadeco Pakindu jimboni Manyema. Mengi zaidi na Godefroid Musunga Shabani kutoka maeneo hayo.
Joseph Koto Kaleba ambaye aliweza kuchukua madaraka yake kwenye mfuko ya kuweza kulinda mali ya serikali na ya raia ambayo inaitwa Cadeco. Kisha kuweza kuchukua madaraka yake, alitoa wito kwa wakaji wa jimbo la Manyema tayari watu wafungue konti yao ya kuweka mali, na milango ya agence ya Cadeco ndani ya jimbo la Manyema ni wazi, na hata kutamka ya kwamba atajihusisha kwa ajili ya kuweza kuongeza mmoja Alama kubwa ya uchumi ndani ya jimbo la Maniema. Joseph Koto Kaleba alizungumza ya kwamba atatumika kwa mawajadiliano bora na raia, pia ofisi nyingi ya serikali kwa ajili uchumi iwezi kupanda. Sikilizeni.
Tutatumika mwayo vision ya kiongozi wa nchi kusudi uchumi ya serikali ambayo itakuwa kiongozo hapa na sisi tuifikize ku Banque Centrale bila tatizo. Hata vile vile uchumi ya population ambao watakuwa wakiweka hapa tutaichunga kwa roho ya utaratibu, na hatutakosa kushukuru mama kiongozi mkubwa wa CADECO huko Kinshasa kwa confiance alitupatia kusudi tuongoze CADECO Manyema. Yeye tunamshukuru pia, na tunahaidia kwa population ya Manyema tutatumika mkono kwa mkono na wakolaborateur ambao tulikuta hapa. Vile vile tutatumika mkono kwa mkono na viongozi wa maregie financiere na watu wengine ambao watatujongelea. Tutatumika mkono kwa mkono kusudi tuongeze moja ya juu yale yenye predecesseur aliweza kufanya. Je crois pamoja ile itakuwa possible.
Utaweza kufahamu ya kwamba raia wa jimbo la Maniema wanakuwa na mtazamo mkubwa kuona nini itaweza kufanyika kwa ajili mali iwezi kulindwa vema, kwani siku ya nyuma Kopek Maniema, Kopek Imara, Mekreki, Mekreko na kadhalika waliweza kupora mali ya raia. Ni hiyo inakuwa uoga kubwa. Kutokea Kindu, mji mkuu wa jimbo la Maniema, Godefroid Musunga Shaban kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Ni kupitia ripoti ya mwenzetu Godefroid Musunga Shabani ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo. Na kushukuru msikilizaji ambaye aliweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati. Vile vile sitakosa kushukuru jopo nzima waandishi habari wa Radio Kivu walionisaidia kuziandaa. Isake Mlucha Ashibe alishikilia barabara dawati la mitambo. Mimi ni Omari Makelele Ozile nasema asante na kwaheri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.